Familia 160 katika eneo la Banana, kaunti ya Kiambu zimelazimika kuhama makwao kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo. Mvua hii ilisababisha mafuriko katika nyumba zao na kulazimika kutumia mashine kuyatoa maji kwenye nyumba zao. Helen Aura sasa na taarifa hiyo.
Wakazi wa kijiji cha Machakos, eneo la Banana katika kaunti ya Kiambu, walipigwa na butwaa baada ya mvua iliyonyesha Alhamisi usiku kusababisha mafuriko na kusomba mali yao. Ilichukua juhudi za serikali ya kaunti ya Kiambu kuwasaidia kuyatoa maji hayo.
Tunakuwa na shida mara kwa mara hapa Mombasa, na inaweza kuwa vizuri sana kama tungetafuta suluhu ya kudumu. Sasa hii mtaro kama mahali inafika maji inakwama, serikali tafuta namna ya kuongea na wenye mashamba sasa ndio mtaro iwe ya kupita ifike mpaka kwa mtoroka, yani ikuwe na nini, maji ikuwe na mtiririko mzuri.
Wakazi wa eneo hili wanasema ongezeko la watu haswa katika maeneo ya mto yamechangia pakubwa mafuriko haya, kwani maji ya mvua yamekosa mkondo kupitia.
We need an open culvert all the way from Banana down to the other end of the bridge. An open culvert constructed with a very, very reinforced wall on this side and reinforced wall on the other side.
This is a rest point, and this water is gathering or collecting at this point, which is the rest point, and therefore the volumes for today's were huge, more than the drainage system.
Serikali ya kaunti sasa imeanza kuchimba njia za maji ili kuhakikisha maji hayatafurika katika boma za watu. Zaidi, wakazi wanaendelea kuhimizwa kutojenga katika njia za maji. Helen Aura, NTV.